Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, kukualika naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Kubwa tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu ya wananchi Yanga Sports Club imekabana alama 61 katika msimamo wa VPL na vinara Simba, lakini tofauti kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa imeendelea kuwaweka kwenye nafasi ya pili. Matokeo hayo ya leo ya magoli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Dodoma yamewafanya Yanga wafikishe michezo 29 na alama 61 sawa na mabingwa watetezi Simba katika nafasi ya kwanza, huku akiwa ameshuka dimbani mara 25. Yanga imefunga magoli 43 na kuruhusu magoli 17. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 26 tu, wakati kwa wekundu wa Msimbazi Simba wamefunga magoli 58 na kufungwa magoli 10, hivyo wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa ni 48. Baada ya mchezo wa leo, Yanga wamesema ushindi huo umewafanya wafufue tena matumaini ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu. Lakini kutoka Dodoma, George Mbara yeye ana ripoti zaidi.
Kosi yake imekuwa ya chini chini, hakuna wa mwisho ndani. Tuisila.
Ni katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umepigwa hii leo kwenye dimba la Jamhuri Dodoma, huku wageni Yanga wakitakata kwa ushindi wa magoli 2-0. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mtanange huo, kocha wa makipa wa Yanga Razak Siwa amewapongeza vijana wake kwa kuonesha kandanda safi, huku akisema ushindi umefufua matumaini ya kunyakua ubingwa.
Kwanza ni kumshukuru Mungu, tumecheza vizuri na tumepata pointi 3. Hicho ndio kitu tulikuwa tumeplan. Nafikiri kila kitu ni polepole. Timu ina muunganiko, timu inacheza vizuri. Kwa hiyo kila kitu ni polepole. Lakini umuhimu mechi zetu zote zilizobakia tuweze kushinda. Matumaini bado yapo, bado tunang'ang'ana, hatujakata tamaa hata siku moja. Bado tunang'ang'ana, kuna ligi na kuna FA, bado tunapambana mpaka mwisho. Ni kujitahidi tu mpaka mwisho.
Kwa upande wake, kocha wa JKT Tanzania Abdallah Mohamed almaarufu kama Bares, ambaye kipigo cha leo kimezidi kukiweka kikosi cha maafande hao kwenye hatari ya kushuka daraja, anasema nafasi mbili walizotengeneza wameshindwa kuzitumia na bahati haikuwa ya kwao.
Huu ndo mpira, kuna wakati watacheza Yanga, kuna wakati watacheza JKT. Kwa hivyo kipindi cha kwanza wamecheza wao, kipindi cha pili tumekikamata sisi. Kwa hivyo sisi hatukuweza kutengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi mbili, tumeweza kuzipoteza. Wenzetu wametengeneza nafasi mbili kipindi cha kwanza wameweza kuzitumia. Kwa hivyo ni wasifu kwa sababu wamepata nafasi wamezitumia, na wangu ni wasifu vile vile, wamepambana kuzipambania nafasi, lakini Mungu ni wetu wote, wao hawakutujalia leo kupata matokeo.
Mabao ya Yakuba Sonye pamoja na Tuisila Kisinda katika kipindi cha kwanza yametosha kuizamisha JKT Tanzania na kufufua matumaini ya Dar es Salaam Young Africans kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku jahazi la JKT likiendelea kuzama taratibu kuelekea kunako kushuka daraja. George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa Yanga mkoani Katavi wamefurahishwa mno na kiwango ambacho kimeonyeshwa leo na kikosi cha timu yao dhidi ya JKT Tanzania.
Wote hapa wana Yanga tuna furaha kwa namna jinsi kilivyoingia. Kimetimiza maagizo kilichopewa na kocha mazoezini, wamefanyia kazi.
Leo nimefurahi sana, nilikuwa pole japokuwa nimechelewa mchezo wa leo, nimechelewa niko pole, lakini nilikuwa nasikia kwenye redio. Nawapa moyo na wasikate tamaa, waendelee kupambana. Najua kabisa ushindi huu ni wetu. Tumetukanwa sana juzi kati hapa, lakini najua kwa leo hii wamenifurahisha.
Matumaini ya kuchukua ubingwa bado tunayo, kwa sababu mechi bado zipo nyingi, na mtu akipoteza mpinzani wetu basi ubingwa tunaweza tukafanyaje, tukauchukua.
Ligi haijaisha, hamna ambaye ameshatawaza kuwa mshindi bado. Kwa hiyo nafasi bado ipo wazi. Mashabiki wa Yanga nawaambia tuendelee kuwa wavumilivu tu, tuendelee kuisupport timu yetu, nafasi bado tunayo kwa sababu hatuwezi kukata tamaa mapema, bado mechi ni mbichi.
Huko mkoani Mwanza, timu ya Gwambina imetoka suluhu na Namungo katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Gwambina. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote wamezungumzia matokeo.
Nafasi kweli, nafasi tumepata zaidi ya 3 mpaka 4. Tungeweza kupata zile, tungeweza kuweza kwa mbele kwa magoli, lakini kidogo striker wetu nafikiri umakini, lakini nafikiri tutaifanyia kazi pindi ya mazoezi tutakapokuwa nao katika hali ya mazoezi. Tupata nafasi tumepoteza. Leo ilikuwa ni game yetu. Ilikuwa ni game yetu kwa kila idara. Wachezaji wamecheza vizuri.
Sababu tupo katika mstari mwekundu na tunataka tutoke hapo kwenda angalau kwenye mstari wa kijani au juu, kwamba kama tumeshindwa nani basi tuweze tukacheza playoff, lakini nafikiria kwamba bado hatujakata tamaa. Hatujakata tamaa kwa sababu tutarudi, bado tuna nafasi. Tutarudi, tutafanya mazoezi, nafikiri tutatoka katika nafasi hiyo na kuweza kusonga mbele. Bado nasema wanagwambi na wao wakae, wasiwe na hamaki wala wasitake kuchoka wala wasitake kufanya nini. Tuna hakika bado nafasi tunayo, hatutaweza kuteremka. Amepata yeye kapata pointi moja kwetu, basi tunajipanga kwa sababu mchezo unaofuata ni tarehe 26, tunamfuata kwake. Kwa hiyo naamini tutaweza tukapata point hata kwake, kutoka katika nafasi ya chini kwenda nafasi ya juu.
Mimi nafikiri tumecheza mechi ngumu na Yanga, tumejaribu kurecover wakati ambao tumeweza kurecover, lakini bado kuna uchovu na tumekuja kucheza katika pitch ambayo actually sio nzuri. Kwa hivyo wapinzani wetu wa kuanza ping pong, ikabidi na sisi tucheze vile, hatukucheza katika uwezo wetu wa kujaribu kumiliki mpira, kwa hivyo imekuwa ngumu. Lakini as long as tumepata point wewe, nafikiri ni kitu kizuri kwetu. Tutajaribu kuangalia vipi tutapata point katika mechi nyingine. Of course tunajipanga na tumekuja kwenye kanda ya Ziwa, hata mechi za mwanzo tumejaribu kufanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Bado hatuko katika sehemu salama, ulinganisha na fixture inavyosema, lakini tunahitaji kupigana mpaka mwisho, sio? Kwa hivyo naomba na Mungu aendelee kutusupport. Baada ya muda inshallah tutakaa vizuri.
Ni Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu wa Namungo FC. Lakini vipi litaendelea kesho kwa michezo miwili. Ihefu Sports Club itaikaribisha Dodoma Jiji saa 10 jioni, huko Azam FC wenyewe wakicheza na Biashara United saa 1 kamili za jioni. Kuelekea mechi ya Azam na Biashara United, mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili yamezungumzia maandalizi yao.
Namshukuru Mungu kwa kufikia hali hii. Ni kwamba mchezo wa kesho tuna imani itakuwa mchezo mzuri kwa sisi, tuko vizuri, kila mtu yuko tayari kutafuta alama nzuri uwanjani. Kwa sisi ni kwamba kesho tunahitaji kutafuta point ili tuone kama tutakuja juu zaidi.
Katika mchezo wa kesho kuna majeruhi wote ambao mtawakosa?
Kwenye orodha ya timu hakuna majeruhi, watu wote wako vizuri, ni panabaki tu ni swali la planning itakuwepo. Kila mtu atapewa bahati ya kucheza na maana atafanya kazi nzuri.
Kwenye maandalizi yetu tumefanya vizuri, tuna imani kabisa tunakuja kupambana na kuweza kupata point, kwa maana ya kwamba ile nafasi yetu tuweze kuibakisha na tuweze kuipigania mpaka mwisho wa ligi. Kwa hiyo matumaini yetu ni kufanya tuwezalo tuweze kupata point siku ya kesho.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu. Naamini mchezo utakuwa ni mzuri na sisi tumejipanga kuhakikisha tunaweza kupata point 3 ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi ya 4. Kwa wachezaji hakuna tatizo kwa kuwa maelekezo mwalimu alishayatoa toka nyuma huku tulipoanza mazoezi. Kikubwa kilichobaki ni sisi wachezaji kwenda kutimiza wajibu ambao umetu.
Tuelekee kwa upande wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club, na kuelekea mchezo wao wa mkondo wa pili robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii, uongozi wa Simba umezindua kauli mbiu yao inayosema ama zetu ama zao, wakilenga kupindua meza dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambayo ina faida ya ushindi wa magoli 4-0 iliyopata katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara ametangaza kauli mbiu hiyo mbele ya waandishi wa habari za michezo Tanzania.
Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishaambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi hawezi, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu.
Katika hatua nyingine, Haji Manara anasema wanaamini wanakwenda kufuzu nusu fainali kwa kupindua matokeo, lakini lazima wachezaji wao wajitoe kwa 100% kama kweli wanataka kuweka alama ambayo imefutika katika maisha ya soka.
Maisha ya mpira, maisha ya mcheza mpira, maisha ya binadamu ni historia, legacy ulioacha. Mchezaji hukumbuku kwa kuwafunga sijui hizi timu za kawaida za ligi, nisizitaje kwa majina, goli 2, goli 3. Unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, basi tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi. Tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu. Hawataki neno la kujitahidi lisiwe. Tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-2, wamejitahidi kwa hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu. Lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao. Wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinums 4-0. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushawapiga 4 hapa. Kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Ameshangilia kweli rafiki zangu. Ya kuhangaika na yao unashangilia na
Je, ni vipi viingilio vya kushuhudia mtanange huo mkubwa kati ya Simba na Kaizer Chiefs? Haji Manara anaweka wazi.
viingilio 40,000 VIPA, 25,000 VIP B na C, 5,000 mzunguko. Tiketi zinaanza kuuzwa lini, Sheikh?
Leo online ziko tayari.
Leo online ziko tayari na kupitia akaunti zetu tutaanza kutangaza vituo vitakavyouzwa tickets. Tutakuwa na tickets za Platinums ambazo Chiku aelezee Platinums utaratibu wake
Safari hii Platinum itauzwa 150,000. Kutakuwa kuna escort kutokea hapa Serena Hotel mpaka Uwanja wa Taifa, na kutakuwa kuna t-shirt maalum kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo wale wapenzi wa Simba wanaokata tiketi za Platinum wajue kabisa kutakuwa kuna t-shirt maalum nyekundu kwa ajili ya Platinum na zenye slogan yetu, na vile vile itakuwa imeandikwa quarter final Simba versus Kaizer Chiefs.
na zenye slogan yetu. Yes.
Na vile vile kutakuwa kuna kifurushi kwa ajili ya Platinum pamoja na viburudisho mbalimbali.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Serikali imewaomba Watanzania kuiunga mkono timu ya Simba katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs, kwani kwa sasa ndiyo timu pekee ambayo inawakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa wakati akijibu swali la mbunge wa Makete Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Nafahamu nchi inatambua kwamba tarehe 22 kutakuwa na mchezo mkubwa ambao unaweza ukabeba rekodi ya nchi wa Simba Sport Club na Kaizer Chiefs hapa Dar es Salaam. Nitaka niulize kwa sababu mchezo huu unaenda kubeba mafanikio ya timu karibia nne endapo Simba itafuzu, Yanga na timu zingine. Je, ni mkakati upi wa serikali wa maksudi kuhakikisha Simba Sports Club tarehe 22 inashinda na mashabiki wanajaa uwanjani?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuchaguliwa na kurudi kwenye kiti chako, unatosha sana. Pili, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya swali la msingi, na ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kama tumekuwa tukisema, timu inaposhinda na kuiwakilisha nchi yetu inakuwa ni timu ya taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuipongeza Simba Sports Club kwa hatua waliofikia Na nitoe wito kwa Watanzania wote kuhakikisha tunaiunga mkono timu ya Simba Sports Club ili mechi itakayoicheza tarehe 22 waweze kupata ushindi. Ushindi huo utakuwa ni heshima kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunawatakia heri Simba Sports Club, na sisi serikali tuko pamoja nao pamoja na vilabu vyote nchini kwa manufaa ya maendeleo ya michezo nchini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hoja bila shaka imeungwa sana na Dr. Damas Ndumbaro ambaye amepiga sana kuonyesha kwamba naye anaungana na kile ambacho serikali wanakisema. Lakini tuko katika wiki ya ile Nifuate na maandalizi ya tamasha la Samakiba la Asus Nifuate tayari yameanza kufanyika, ambapo katika msimu huu itafanyika uwanja wa Samora huko Iringa, na timu zote mbili tayari zimeanza kufanya usajili wa wachezaji. Waandaaji wa tamasha hilo wanasema wameamua kupeleka huko Iringa ili waasisi wa tamasha hilo kwa maana ya Alikiba na Mbwana Samatta waweze kutembelea makazi waliozaliwa wazazi wao.
Hawa wafalme wawili wana asili ya Iringa. Kwa hiyo kwa nini Iringa wanakuja nyumbani? Wanakuja nyumbani, wanakuja kuleta burudani nyumbani, lakini pia wanakuja kusaidia nyumbani kupitia na wadhamini wao Asas. Tumeifanya mechi hii Iringa ili kuja kusaidia, lakini pia iwe kwa mara ya kwanza tumeacha ardhi ya Dar es Salaam kuja ardhi ya Iringa. Kwa hiyo tupo Iringa kwa dhamira ya kutoa burudani, lakini pia kurudisha kwa jamii, lakini pia kuja kuasisi nyumbani. Ambia wakazi wa Iringa sio ya kukosa, kwa sababu kwanza hii bahati kama tulivyotangulia kusema, bahati imetokea kwao. Misimu mitatu yote iliyopita tumefanya Dar es Salaam. Kwa hiyo tulivyoamua kutoka, tumeamua kutoka na mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wana Iringa wajisikie faraja, wajitokeze kwa wingi, wawe sehemu ya kusaidia jamii kama walivyokuwa hawa watu lengo lao.
Haruna Niyonzima, Abdalla Shaibu Ninja, Faisal Salum Mtoto wanakuja kutokea huko. Lakini pia nimepata ujumbe kutoka asubuhi ya leo kwamba kuna uwezekano Mwamnyeto akaingia pia leo. Sasa Alikiba mwenyewe anaingia saa 10. Kwa hiyo yeye na jopo lake zima wanafika hapa. Kutakuwa na balaa kubwa sana hapa. Wamejipanga vizuri. Kuhusiana na wachezaji ambao wamebaki wengine wakina Shaban Kado, wakina Tundaman atakuwepo pia, Stamina, Abdukiba pia kama kawaida, lakini hatumpi penalty this time.
Haya, wanasema hawampi tena penati. Lakini tukamilishe na hii Gabriel Geay, mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania ambaye hivi karibuni ameandika rekodi mpya ya kuwa mwanariadha namba 1 nchini baada ya kukimbia kilomita 42 kwa saa 2 dakika 4 na sekunde 55 katika mbio za kimataifa za Generali Milano City ambazo zimefanyika Italia. Amesema ushindi aliopata umempa matumaini ya kufanya vyema zaidi katika mashindano ya Olympic ambayo yanatarajiwa kufanyika huko Tokyo, Japan, Julai mwaka huu. Ramadhani Mvungi ana undani wa taarifa.
Hii ni mara ya kwanza kwa Gabriel Geay kuandika rekodi hii, ikiwa ni mara yake ya kwanza pia kushiriki mbio ndefu za kilomita 42 na kuvunja rekodi ya awali iliyowekwa na mwanariadha wa Tanzania Augustino Sulle mwaka 2018, ambaye yeye alikimbia mbio za kilomita 42 kwa saa 2 na dakika 7. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA, familia ya wapenda riadha imekutana kwa ajili ya kumpokea Gabriel.
Kwa bahati ya kipekee tumechaguliwa sisi, tumebeba Watanzania wote ambao wanatuangalia pale kuhakikisha kwamba sisi wachezaji wao au wanariadha wao tunawakilisha vyema katika mashindano mbalimbali hasa za Olympic zilizoko mbeleni na mashindano mengine makubwa zaidi. Sisi kama wachezaji tutajituma kwa moyo wa dhati kuhakikisha kwamba tunachokifanya kinafanikiwa na kuhakikisha kwamba taifa letu tunasonga mbele. Naamini kwamba tunachokifanya hatufanyi kwa maslahi yetu sisi binafsi, sisi kama wachezaji tunafanya kwa maslahi ya taifa na kuhakikisha kwamba tunaweka uzalendo mbele.
Nadhani sasa walimu nao watakuwa wamepata picha halisi kwamba kinachotakiwa kufanyika sasa kuendelea ni nini, na sisi ni waahidi kwamba tutaendelea kufanya kile ambacho tutaendelea kuelekezwa na walimu wetu wakati wote.
Tuliingia katika kipindi kigumu, lakini wachezaji wametuelewa na kwamba na wanajituma kama walivyojituma wana Gabriel na walioko kambini wote wanajituma. Kwa hiyo mimi nizidi tu kuwaombea kwamba wachezaji wetu muwe na umoja, muwe na mshikamano, na katika mshikamano inazaa upendo, ili tuweze sasa kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Na imani na matumaini makubwa tutakapokuwa kule Tokyo Japani, na imani kubwa sana kwamba medali kwa kweli zitakuja Tanzania.
Huu ndio ule wakati ambao tulikuwa tunaisubiri Tanzania yetu irudi katika mstari wake kama ilivyokuwa katika miaka ya 80 na miaka ya 90, na hiyo muda ndio sasa.
Gae sasa anaungana na wanariadha wengine nchini Alphonce Simbu na Failuna Matanga ambao tayari wamefuzu kushiriki Olympic. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na taarifa hiyo ya Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ndio ambayo inafikisha mwisho wa kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdalla Chikao, usiku mwema.